Ni saa 1 asubuhi katika mazingira tulivu kwenye kijiji cha Enongloret ENDONYO NARASHA, wadi ya Siana, eneo bunge la Narok Magharibi katika kaunti ya Narok. Ni hapa ambapo watu wawili wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa kimeta maarufu anthrax na kuhangaisha wanakijiji katika kijiji hiki. Wengi wa wanakijiji ambao ni wafugaji wamekuwa wakikabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa kimeta ambao kando na kuwamaliza mifugo wao pia huwa na hatari chungu nzima kwa wanadamu. Hata hivyo, kila jambo lina suluhu, kwani serikali ya kaunti ya Narok kushirikiana na mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Msalaba Mwekundu lilisikia kilio cha wakazi hao na kuanzisha mpango maalum wa kuwakwamua kutoka kwenye lindi hili. Kwa ushirikiano wa karibu na washikadau kwenye sekta ya afya, walianzisha mchakato wa kuwachanja mifugo katika eneo hili dhidi ya ugonjwa huo angalau mara moja kila mwaka, zoezi ambalo limekuwa likiendelea kwa miaka 3 sasa. Serikali ya kaunti ya Narok kupitia idara ya mifugo na mashirika mbalimbali lilianza kwa kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya wa kujitolea ambao huwasaidia katika utoaji wa mafunzo na pia taarifa kuhusu mkurupuko wa maambukizi mbalimbali kwenye jamii. Katika kijiji hiki cha Enongloret ENDONYO NARASHA, Narok Magharibi, Bwana Shadrack Kishoyian amekuwa akitekeleza wajibu huu kwa muda wa miaka 3 sasa na amefanikiwa kuwaelimisha wanakijiji kuhusu njia mwafaka za kujiepusha na maradhi, jambo ambalo aliafikia kwa kushirikiana na wazee wa kijiji, walimu na hata viongozi wa kidini.
Tuko hapa kwa sababu ya chanjo ya ng'ombe kuhusiana na mambo ya anthrax. Hii information tulipata kutoka kwa chiefs kwa sababu kuna jambo ilitendeka hapa kwetu. Kuna ugonjwa ambao ililipuka na hiyo ugonjwa ilikuja ikaua watu, so serikali walitusaidia wakatuletea dawa, na tunashukuru serikali kwa sababu hiyo dawa imetusaidia. Sasa tuna imani ya kwamba hatutapata vifo tena kuhusiana na ugonjwa huo. Ile tu tunaomba tena, saa hii tunachanja ng'ombe na tunataka watusaidie pia kuchanja kondoo.
Wanakijiji katika eneo hili wamekuwa wakifaidika pakubwa na mpango huo ambao umewawezesha kupunguza idadi ya vifo vya mifugo wao kutokana na ugonjwa wa kimeta, kwani awali hawakuwa na namna yoyote ya kujilinda. Malipo yalipunguzwa na taarifa zilitolewa mapema zimewasaidia kupata huduma hizi kwa wepesi. Shughuli nzima ya kuwachanja mifugo hutekelezwa na maafisa walioidhinishwa imesaidia zaidi katika kupunguza idadi ya vifo vya mifugo. Ugonjwa wa kimeta kando na kuathiri wanyama, pia wanadamu wanaokula mizoga au nyama ya mnyama mgonjwa huo katika hatari sawia na kuambukizwa ugonjwa huo.
My name is Dr. Matthew Nchoko. I'm the Sub-County Veterinary Officer, Narok South. Today we are here at Enongloret. We are administering the Anthrax vaccine, that is vaccine that will immunize the cattle against anthrax and black water. The reason why we are here is because of it's one of the swift responses from the county regarding an alert that was sent by the community health promoters through the CBS system that has been put in place by the Kenya Red Cross. They had sent an alert that there were some cases of anthrax here, and after making a follow-up, we managed to conclude that the alert was actually true, which also the Ministry of Health confirmed that indeed it was an anthrax case. There was a number of sheep that died, and unfortunately some of the people managed to eat the carcass, and it's so unfortunate that lives were lost. And that is why we are here today, to vaccinate and also engage the community and sensitize them on the better ways of disposal of carcasses resulting from dead animals. We're also working together as One Health approach, which is a multidisciplinary approach. We are working together with the Ministry of Health, the Veterinary Department, other stakeholders, To ensure that we protect our people, our livestock, and also the environment.
Katika mchakato wa kusaidia wanajamii kufikia kiwango bora cha afya, shirika la Msalaba Mwekundu na serikali ya kaunti ya Narok limeegemea sana ushirikiano kati yao na wanajamii wengine ambao umekuwa mstari wa mbele katika kufanikisha azimio hili. Utoaji wa taarifa pia umekuwa nguzo muhimu, na hivyo basi utendakazi wa wahudumu wa afya kujitolea umehakikisha kwamba wanakijiji wanapata taarifa kuhusu zoezi la chanjo pamoja na njia mwafaka za kujilinda dhidi ya maambukizi hayo.
Today we are here to do vaccination against anthrax. We are here with the Department of Veterinary Services. So through their support, this community in Endonyo Narasha are getting vaccination against anthrax for their cattle. We are targeting cattle only because of the number. We only have 3,000 doses today for this exercise. And we are targeting the specific villages that had anthrax cases in September. Had events of suspected anthrax here in Endonyo Narasha, specifically Nongiloret village. Right now we are in Nongiloret village vaccinating the animals. As you can see, we have a good number right here.
Waswahili walinena kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Chanjo inayotolewa dhidi ya magonjwa kama vile kimeta imesaidia kuokoa maisha sio tu ya mifugo bali pia ya wanadamu na kuwawezesha kuendeleza shughuli za kila siku bila wasiwasi kuhusu afya ya mifugo hao ambao pia ni kitega uchumi chao. Jina langu ni Anthony Mintila.